Love is a beautiful thing created by God. He who finds a wife finds a good thing. You know. Teddy B play Willie Ball and Alain some saxophone. It's our happy day. Pose, pose, pose. Isina. Pose, pose, pose. Isina. Hello, baby. Si unajua siku kuu ni leo. Hello, baby. Si unajua siku yetu leo. Hello, baby. Si unajua na kuoa leo. Hello, baby. Ile keki twalikata leo. Hello, baby. Baby. Baby.
Na tunasema karibu kwenu mara tena kwa kuweza kuheshimu ahadi yenu ya kuja hapa kutuona.
Once again, welcome to everybody, and we honor your presence here for honoring your promise of coming back to us.
Na kwa hiyo mbele tuanze, hata tuombe Mungu,
I'm going to start with a prayer.
na nitauliza Mama Joyce kuweza kufungua mkutano yetu na maombi. Karibu.
Baba yetu uliye juu ya mbingu zote, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, tunasema asante, asante, asante kwa matendo yako makubwa unayoyatenda kwetu. Asante kwa sababu wewe ni Baba nasi ni watoto wako. Tunakushukuru kwa siku ya leo ambayo tulingojea. Bwana umetimiza, tunasema asante. Tumekukaribisha uwe wa kwanza katikati ya mkutano wetu na mambo yote Bwana, tunaomba Roho Mtakatifu ayaongoze. Asante kwa wageni wetu, asante kwa wote wamefika hapa tayari, asante kwa wale wote ambayo walitunga mkono, asante kwa baraka zako za ajabu. Tunaamini ya kwamba uko hapa pamoja na sisi. Hii karamu tunaileta kwa mikono yako kuanzia siku ya leo, ibariki hata milele. Utatembea pamoja na watoto wetu, utawaongoza katika kila jambo, utawafanyikisha katika kila njia, utabariki viuno vyao, utawabariki wazae watoto wa kiume na wa kike. Neema tunakuomba Bwana, asante kwa sababu unatosha, unaongoza wageni wetu wamefika salama. Tunalibariki jina lako na kulinua juu sana. Anza pamoja na sisi na kumaliza pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Ya, tunawakaribisha mara tena, na pia tunaona vinywaji viko mbele yetu, na tunasema asante kwa kutuletea vitu vyote.
I welcome you again, and we're happy to see the drinks in front of everybody here. And thank you for bringing this.
Jambo. Na basi kwa kuwa muda yetu inaendelea, basi tutaweza kufupisha mkutano yetu sababu saa 11 tunapaswa kuwa kwenye kanisa.
Since our time has pushed ahead, we're not going to take too long anymore. We're going to be short and go back to the church.
Tutakaribisha baba yake na mkwe wetu Alfred, ni Pastor Fabien na mke wake, wanaweza kusimama tuwashangilie.
Yeah.
Na pia tunakaribisha kama kuna wageni ambao wanamsindikiza. Tunaona ndugu yuko pale, lakini wanasema kama vous connaissez seulement le français.
There's some, they're coming with some guests. We want to welcome them as well.
L'anglais, un peu de Swahili.
Un peu de Swahili, ok. Yeah. Oui, nous avons un ami de la famille qui est là. On veut, est-ce que vous pouvez vous présenter? Dites votre nom.
He's a friend, family friend. He wants to introduce himself.
Oui, je suis le pasteur Emery Pambou. Je suis ici avec la famille.
I am the pastor Pambu and I am a friend of the family. Tuna pia mgeni mwingine ambaye sisi kwetu sio mgeni kabisa, ni Pastor Alex.
Alex, yeah.
Karuki Birindwa. Karibu. Ya, sio kama kuna watu ambao wanawasindikiza pia siwaone vizuri.
Yeah. Are there anybody else?
Oh, dada yake na kijana. Karibu sana. Yeah. Na sasa mnajua kwamba mara mingi kwetu wanasema kwamba kama muone Mama mbele maana iko nyuma.
Now, if the mother is not
Mwenye iko sawa vile njoo mwenyewe anabeba, anatusaidia au anafanya kwamba hii karamu, hii sherehe iweze kufanyikana leo.
in our culture, if you don't see the mother head of the troops, that means that she's in the back.
Ni kusema yeye ndiye ambaye anatufanya kwamba tuweze kukua hapa kwa siku ya leo,
It's she the reason that makes us be here today.
au mmoja, kwa sababu watakuwa wawili.
Or one or two, because there must be two or one.
Na yeye ni kijana ambaye tunapenda sana na tunafurahia, jina yake Alfred. Karibu kabisa na makofi makubwa.
Yeah. Beautiful.
Yeye ndio mgeni wa heshima ambao tunakuwa naye hapa kwetu,
He is the main reason why we're here, and he's the guy we have been waiting for him.
The guest of honor.
na Mungu asifiwe sana, tunakuona tena mara nyingine.
Thank God for you being here today.
Na pia tunakuwa na jamaa ya mchungaji Justin
We have the family of Pastor Justin,
ambaye wengi wanajua. Ndio tunakuwa na mchungaji Justin na mke wake na bintu, tunaweza kuwashangilia pia.
Justin and his wife.
Na tunakuwa pia na washongwe wao wale ambao wanasindikiza wale papa Baruge pamoja mama Nyabade.
All the protocol is here.
Tunakuwa pia na mama watoto kwanza.
Batoto bote en general.
Na tunakuwa na watoto wote sasa vile Changu na binti wake Zara na mke wake
The whole family is here.
Mke
Claire.
Yeah.
wake Glory.
Yuko pale. Tunakuwa na Charlene na fiancé wake Glory na mke wake na Asante yuko wapi?
Asante is hiding back there.
Everybody.
Anaficha
Oh, she's in the back there.
wale ndio watoto wa jamaa hapa, na wengine wote sasa ni marafiki ambao wanakuja kuwasindikiza.
Those are the.
Usahau kijana wa Fabi iko pale.
Oh, tulisahau kijana wa Fabia alikuwa anafichama huko nyuma.
Yeah. He's in back here too.
Yeah. Pia tuna mageni ambao wametoka ma state mbalimbali.
We have people coming from different states here.
Tunakuwa na ndugu
Natoka Kentucky.
But to make it,
anatoka Kentucky. Na kuna wengine wanatoka Wisconsin.
Wisconsin. He's over there.
Alikuwa anajitayarisha.
Na mama anatoka Nairobi iko Richard.
Yeah.
Na mama pia anatoka Canada, mke wa Richard.
There's a mama there from Canada too.
Sioni vizuri kama tumepunguza.
Fred.
Ulisahau Fred anatoka Barcelona.
Oh, Fred yuko pale ndio.
Na mke wake.
Yeah, na mke wake Brigitte na watoto wao wako pale, yeye ndio myomba
Yeah.
Wa jamaa.
wa jamaa. Yeah.
Family uncle.
Kama vile mnajua mwingine mgeni maalum ambaye tuko naye lakini hatutamuona sai ni Dosa ya kweli.
Dosa, yeah, Dosa is not here.
Dosa Bwinja ndio jina yake. Tunafupisha Dosa lakini
Maana uliza sawa sawa.
uliza sawa sawa.
Ndio sababu
Dosa Bwinja.
Dosa Bwinja is not here. He's also the one.
Yeah.
Nous avons tous la joie d'être ici.
Kwa Kiswahili.
tutabitosha sana bwana Dosa.
Tuko hapa kwa furaha.
Et s'il y a la joie, je pense qu'on peut tous acclamer avec des cris de joie.
Kama kuna furaha, tupige makofi
Oui,
Our heart, we need to clap our hands
on bénit aussi le Seigneur qui a permis que nous soyons tous réunis cet après-midi.
na tubariki Mungu ambaye anatuunganisha tena siku ya leo,
and bless the Lord who has allowed this event to happen.
Oui, sans plus tarder, nous sommes venus pour honorer à ce que nous avons parlé en amont. Vu le temps, nous savons tous ce que nous avons parlé avant. Nous avons parlé à propos de notre jeune homme qui avait aimé une fleur chez vous et qui voulait bien prendre cette fleur pour l'amener dans son jardin.
Bado.
na ndio maana tulikuja hapa kuweza kutimiza ile ahadi ambayo tulikuwa tumeahidia, na ni kwa sababu ya kijana ambaye aliona tunda moja katika shamba akakuja kuitafuta hapa.
Yeah, that's the reason why we're here, because one, our son has seen a flower in your garden, and he has promised to come and get it, and that's why we're here.
Ok, si vous voulez qu'on aille directement, vous nous dites.
Kama tunaweza kwenda mara moja,
Wait one second. Some of his guests are there. I think they are there.
Yeah, guests are still coming in.
But you can continue. Continue.
Ok.
Yeah.
Karibu sana.
Asante, karibu sana.
Continue, continue.
Oui, si vous pensez que nous pouvons aller droit au but, c'est à vous de nous donner la direction.
Yeah.
Suivez, on vous
kama mnaweza
Okay.
suivra.
kutaka tunaweza kuanza mara moja na ninyi mtatuambia.
You see? All right.
Sawa vile mnajua tulipatana kama eh?
Sawa.
Tulipatana kwamba kusudi tuwapatie ile liua ambayo mko unatafuta.
Baishi.
In order for us to,
We can give the guests a place to sit. Nyabuzinda Mbale.
Kama vile tulipatanaka kusudi tuwapatie ile liua ambayo mlikuwa mnatafuta.
Is our promise or our understanding in order for us to give you the flower that you have come to get.
Tuliweza kupatana kama mnahitaji kuleta majani ili muweze kuchukua ile liua. Mtabeba ndani ya lijani.
So you need to bring some sort of what?
Leaf.
Leaves in order to pick up the flower.
Na tukasema kama tunahitaji majani 10.
We needed 10 different kind of leaves.
Na hiyo ile majani 10 tukageuza kwamba itakuwa ng'ombe 10.
And those leaves we translate as a cows.
Na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kupokea hizo ng'ombe 10.
10 cows. And we're here to receive those 10 cows today.
Niseme tu tulipunguza process juu ya kuchelewa.
Na tulipunguza basi process kwa sababu tunaona saa ziko zinatukimbia hapa.
Yeah, we are shortening because time is just rushing us.
Karibu sana.
Ok, nous allons accorder la parole à mon frère qui va vous présenter les 10, les 10 vaches ou les 10 cows.
Cows. They introducing the person.
Il s'appelle Roger Wamungu, qui est Biamungu plutôt. C'est lui qui va.
Mashinshambala. Nange
Nange dira kuone wakuyumva.
Dira kuona.
Twamabalamusa.
Lamusize.
Tuli hano lilanga kulyalira.
Oh, tunawasalimia
Komiki.
I was saying again, our greetings to everybody.
Hano hali abamanyire lwa lugha lweru. Kakulyalira abaru shokoleraga abana rinzikidera.
kama vile waliotutangulia
Tuli hano lira tuli lonza omuliro.
tunakuja kutafuta moto.
Those who come, me said we're here to get fire.
Omwana wiru emuntalama erimboho nyinji wene.
Sorry. Oh.
Omwana wiru emuntalama erimboho nyinji wene.
Ya si kwenye kijana naishi kuna baridi mingi sana.
Our son, where he lives, it's very, very cold there.
Mokuno kujageragera, mokuno kujageragera.
Pita pita yake akapita pita
When he was just going around, around, and around,
Agaluke kahwire oku anabwine omuliro hano.
na akarudia nyumbani akatuambia kwamba amepata moto hapa,
he came back to us and said he has found where he can fetch some water, some fire.
Kokyahwiraga oku ogwo omuliro okugudahula
na akasema kwa kuweza kuchukua hiyo moto
hali amasharti.
Yeah, he said in order to get the fire, there were some conditions.
kunakuwa masharti fulani.
Chochomere huli hano.
Ndio maana tuko hapa leo,
And that's why we're here.
Tulidahula.
tunakuja kuchukua moto.
We're coming to fetch the fire.
Chikone nga kulya mwana deraga nti omuliro gwenyu muraguhana busha.
Kwa vile mlisema hamwezi kupana moto yenu bure,
Since you have said you cannot give your fire for nothing,
Niruraishaga mabuli mabuli.
na sisi hatukukuja bure, hatukuja bila kitu,
we didn't come here empty-handed.
Twaishine ebyasi.
tulikuja na majani.
We came with some leaves.
Kakula muna namanyire mwiru kurondera miro omuntu iri agende kidahula. Omuntu byasi aheko kumaruka.
Na wakati mtu anaenda kutafuta moto, bukere ndio anabebaka kumbana kutia kwa
As you know, whenever you're going to fetch the fire, you always bring leaves.
Hali abajaga bambona bamakawaza nti nkabandishura abantu.
Hata aliona hii fimbo akafikiria anakuja kupiga watu.
No.
Akagari gari kabasha kulwaka.
If I'm with this stick, it's not that I'm coming to fight anybody, but
Chikoma.
Akagari kabe kakushura abantu.
this is for our ancestors.
Haiko ya kupiga watu.
Eri omushamu karenga hamwage. Eri omushosi arenga hamwage nkakidahulira abana omuliro. Ana kagenda nagari kage.
Wakati mzee anatoka nyumbani kwenda kutafuta moto, kutafutia watoto moto, anakuja anatembea na fimbo yake.
Anytime,
Muchiseze mururabale.
Tusaidie
you're going to help us here.
Manye hwangaluka rurona heri ogwo muliro.
tusiweze kurudi bila kwenda na moto.
Allow us to go back with our fire that we have come to fetch.
Kabuli abukere buli tayari.
Na hiyo bukere karibu ile tayari.
Where are the leaves?
Emwiru ribasha kuleba bakabere bakidahula bakazagigenda n'obukere.
Wakati wazee walikuwa wanaenda kutafuta moto, walikuwa wanaenda na majani kutafuta moto.
The elders, every time they went to fetch the fire, they always went with leaves.
Hali abantu baramanyire bino mwe nyumba.
Kuna wale hawajue hii mfano ya hii mambo hii,
There are some people who don't understand what this means.
Hano lera mbwine uko hali n'abazungu.
And we have also some other people from this country.
No, lero kole abatamanyiri.
Hano hali abazungu obafasire bwenja molo lugha lwabo.
We're going to explain this to those who are not of this culture.
watafsirie katika
Byo byasi rudohola mwe mwiru ebi.
These are the leaves we come to fetch the fire with.
hiyo ndio majani tunatafuta nayo moto.
Abarengagiye mwiru abamanyire emila zemwiru bakabona ebi.
Wakati wanatoka nyumbani wakiona hivi,
If you are familiar with our culture, whenever you see this,
Wanapita wamanya ebilira byo biki.
Na wanajua ni hiyo maana yake.
Directly they understand what it means.
Erhu akadera oku rulonza omuliro.
Wakati tunasema tunakuja kutafuta moto,
If we say that we're coming to fetch the fire,
Uraligula muliro bahe bokumba bura.
Haiko ile moto ambayo wanaweka kwa jiko.
We're not talking about the fire that you use to cook.
Tunakuja kutafuta mwanamke hapa.
We're coming here literally to seek a woman.
Rulonza omuhya.
Tunakuja kutafuta mwanamke
We're coming here for a bride.
Eru chidera okwimbaho eri mwiru nyinji.
Sasa wao tunasema baridi iko kwetu huku sana.
If we say that over there it's very cold,
N'omwana weru okulama mu mbaho kwamuyabire.
Na mtoto wetu kubakia kwa baridi inamshinda.
And our son cannot handle that cold.
Kuli kudera go kulira rulonza omuhya bachigwasanya boshine mukalabo.
Na ndio maana tunakuja hapa ili kwamba achukue mwanamke ambaye wataishi na yeye.
And it means that we're coming here to look for him a partner.
Hizi makamba mmeona.
Emwiru olukoba lunaka balurepresent zenkafu.
Na kamba moja inaweza kumaanisha ng'ombe moja.
This cord that you see, they represent cow.
Hali abakachidosa guna kabaga nfumbire zinkafu zosho maboko.
Kalinde w'Ekingereza adire abandi bumve.
Yeah.
Twagenda byangu bwati.
Okay. Ogenda gye wali. Hali abakabona gezi nkoba bakachidosa buryo olukoba lakabayo nkafu.
If you see these ropes, you may be wondering what it means.
Unaweza kujiuliza anaweza shikaje ng'ombe 10 kwa mkono.
Tuli Bashi.
We are of the tribe of Bashi.
Ankaba hali rusagi yumva ako kabira k'Abashi rwe babana.
Na kama uyasikia kabila ya Wabushi.
If there's anybody who had never heard of the Bashi, Here we are.
Mu prévoyant.
Prévoyant. Irondo eri wakabona omuntu mwiru bala omu njira orikigweri bya kudosadosa wanapita wamanya oku Mushi oyu.
Ukipita tu barabara ukiona mtu utasema huyu kweli ni Mushi.
Muntu mwiru bala.
Next time if you look at a person that looks like him, you know he's a Mushi.
Emwiru ibushi.
Kwetu kwa Bashi,
In our culture,
Eri wakaba wachilonza omukazi.
Kama unaenda kutafuta mwanamke,
if you're going to look for a bride,
Okwanine oheke enkafu.
Inabidi ubebe ng'ombe.
You must take cows with you.
Zo zezi mubwine nfumbisire.
Na ndio hizo unaona tumeshika
These are the cows that I'm In my hands.
Turaligula.
Hatukuje kununua.
We're not coming here to buy it.
Turalonza abandi bantu beshikadira mpu banagulya omuhya n'enkafu.
Na watu wasiseme kwamba wanauzaka mwanamke na
We don't want people to understand we buy brides.
Elira ruherge kw'abazungu baidira mpu symbol.
Hii ni kitu tu kionyesho tu.
It's just symbols for what we do.
Erigi njira yiru ya kuishi vuga omunkuwa.
Ni njia yetu ya kuja kusema asante.
That's our way of saying thank you.
Kishiri waliha.
Sijui kama mnanikubalia.
Ezi nkafu nzihebye omu maboko ginyu.
Niweke hizo ng'ombe
Are you accepting to receive these cows?
Zo rulyalinga.
Enkungu.
Zo rulyalinga.
We go.
Emwiru banadire mpu enkungu bana baba baitumirira. Enkungu rwaiheba halira kwaga meza. Ihondo ekarura bale kagendekerera okutumira.
We're gonna start with the cow that has no cord.
Irondo nta muntu ulerigiza alama ogu mulala. Eilira yo yeri abahamagala emwiru. Kokengiri zino.
It means that the process he's doing to cut short his, we give those cows names. Those nice and pure names. Each cows have a name of those he's giving. So that's what he's talking about. In his heavenly
Nakaza kawaza mpu hano kumeza halichura abantu bashura amaboko. Kalinga oyu.
There's another cow that is
Kibogo oyu ulira hano.
Those are black ones.
Intyo. Aho. Orumiro kw'abantu Mukara oyu ulira.
That's a multicolor one. It has a lot of colors. That's the white one.
Chiyenje, nango nomuliriye chiyenje.
There is another one that has dots. The dot one.
Kabi ukenyere izina lyoyo? Musengo oyu.
Yeah. That one has two colors.
Musengo oyo.
Kibogo.
Munende wali
Kibogo rokimbona.
Ezi nkafu
He want to rest a little bit. He worked so hard.
Ezi nkafu kuzisa hano
Kibogo rokimbona.
Kali ukengire eno.
Kibogo oyo.
That one.
Kafunzya.
Hey.
Hano olira nsigaline.
Ke Kibogo arahali.
Eri ayamara.
Kalinga oyo.
Ndendere.
Ndendere.
Ndendere yo. Eno yamara eno.
Hali ukengere izinu lyayo.
The milky one.
Hali empanzi. Empanzi rwabere empanzi ishirwaho. Aho hali empanzi ishirwa. Hali ukengere yamara izinu lyayo.
Mirungu, mirungu.
Mirungu. Hakulyana nadehaga.
As I have spoken.
Akagari katali kakwishishura abana.
This stick did not come here to
Akagari ko kajaga kahugeze
inka. Kakuke nka.
This stick was to save these cows here.
Emweru Bazihuga n'agari.
Ng'ombe kwetu wanaziongoza na
Cho kirore mubwine empere agari aha.
Cows are led by a stick in our culture.
Sasa ankabaga munyemerire wali ha.
Kama mnanikubalia.
Ezi nkafu muziyanke.
If you can accept me,
Hizo ng'ombe
muhole ezi nkafu mukazirola.
Please take these cows.
Kwa hizi ng'ombe.
Nana bana mayemerera oku nekino mapate binalilonza.
If you accept this cow, then that's my assurance that you are accepting that I'm coming to get my
ankabaga hali omuntu uli tayari hanolira Ayimuke. Ayimuke ankaba hali omuntu uli tayari nkaba muruyemerire okurola zino nkafu, omuntu uli tayari mugulu mulala. Ayimuke, ayimuke arole ezi nkafu. Akarole ezi nkafu kwakoma akagashi kwamanya okuba mapate binalilonza.
If you guys are gonna accept the cows, that means we are admitted in the family and that we're getting what we have come for here.
Ntyo.
That's it.
Tuko tunangojea Dosa akuje, kwa sababu yeye ndio anapaswa kupana hizi ng'ombe kwa wazazi wake.
We are waiting for the bride to be to allow us. If she says yes, take the cows, then we take the cows.
Ankaba oyu Twalilonza ali ahalirimo mwabanolire bahya baberire.
Take these cows and give to the father.
Among these beautiful ones here, if one is the bride to be, accept those cows.
Akiheberuhya aisha arole zino nkafu.
We want her to move forward and accept the cows.
Azirole aziheke muntu ishali.
Then they can take this to father.
Akazirola Akaziheke muntu ishali. Twamanya okuhwa mapate kikwalilonza.
If she accept the cow and take to the father, then we will know that we are accepted and we coming to get our fire.
Genda orole ezo nkafu. Ralonzi bamubwire nti genda orole ezo nkafu.
We don't want them to tell her, "Go get the cow."
Nondo amanya Karili lara wantumaga.
We don't want her to be saying later, "It was my dad who sent me to do this."
Lonza yeni akiheberuhya.
We want her to volunteer and say, "Yeah, I'm allowing you to accept this."
Twalilonza omuhya. Oyu muhya nkaba ali hanulira.
Kama iko hapo, Kuja azichukue.
Aisha arole ezi nkafu.
If the bride to be is among you here, accept the cows.
Aziheke muntu ishali.
Take them to the father. No, she's not here. We gotta wait.
Dosa, hapa tulishapokea jamaa ya kwabo Alfred.
We have received the Alfred's family here.
Wako hapa wote.
They are all here.
Na marafiki zao.
And all their friends.
Na sasa wametuletea pia zawadi yetu.
And they have brought with them a gift.
Ya ile ambayo tulipatana nayo ya ng'ombe 10.
That was our understanding with them, 10 cows, and they're here.
Ziko hapa kwa hii lwibo.
See over there on that place.
Na sasa ni wewe ndio mwenyewe kama unakubali uende kuishi pamoja na Alfred, ni wewe ndiye ambao utaweza kukamata hizi ng'ombe na kuzipatia baba yako.
So if you believe that you're going to spend your life with Alfred, now you take the cows and hand them to your dad.
Kwanza Alfred, tunapenda Est-ce que unaweza kuangalia Alfred, est-ce que ni njoo yule kabisa Alfred,
Alfred ali hano.
Is Alfred here?
Sasa unaweza kuchukua hii, unaweza kwenye wote wawili, mnaweza kwenye wote wawili na msaidiane.
Hang on.
Mubebe hii, na mupatie baba yenu hii nani.
Now, both of you now take the cows together, and if you accept it, then you give to your dad.
Hapa. Asante. Tunashukuru sana kwa kupata mang'ombe zetu. Tutazituma mara moya kule Kaziba kule, bende batuchungie ferme kule.
And now we Thank you for giving us our cows and sending them straight to Kaziba so they can be put into the farm.
Baba Byakweli anataka kusema neno.
The family father is about to say something.
We thank the Lord for this evening.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jioni hii.
And God is the master of the time.
Mungu ni mfalme na Bwana wa kila kitu.
We thank the Kidandali family for giving us this opportunity to celebrate together.
Tunashukuru familia ya Kidandali kutupatia nafasi kwa kusherehekea pamoja.
And all the friends who are with them.
Marafiki zao ambao wako pamoja pia tunawashukuru pia.
And we thank also our children for giving us this opportunity to have friends with us.
Tunashukuru pia watoto wetu kwa kutupa nafasi kusherehekea pamoja na marafiki.
Thank you, Kidandali, for giving us cows.
Asante Kidandali.
Thank you. Thank you, friend.
Asante kwa kutupatia ng'ombe zetu.
Thank you.
Koko, twamavuga mu kwa wali. Twamapa chomuli rwa lonza.
Koko. Thank you.
Karibuni sana.
Ça va. Okay. Now I think that you guys, those who has been in our events, know that it's always a long process and a long, joyful time together.
Kwa wale ambao wamezoea hizi sherehe wanajua kama inachukuaga muda sana.
Time is running out. People now are waiting for us. It is a party place. Since 5 they are in sitting there waiting for us to join them.
Muda umepita sana na wale ambao wanatungojea kanisani wako huko wanasubiri.
And that's why we thank our children
Tunashukuru watoto wetu
for giving us honor and respect.
kwa kutupa heshima
And we are blessing them
na tunawabariki
for giving us this respect and want to honor them so God can bless them more than they just bless us.
kwa kutupa heshima, na sisi tunapashwa kuwarudishia heshima pia.
And for that,
Kwa hiyo
in our culture back home, I'm not going to do that. We always have you drink and you kind of speak of them kind of blessing. Spray, sprinkle some drink on them, but I don't want to mess up with their suits and the beautiful makeup.
Sure.
In Africa, there is no makeup. That's why there is there, but we, okay. So, okay. We thank you.
Asante.
First, we thank Alfred
Tunashukuru Alfred sana
for accepting being part of our family.
kwa kukubali kuwa katika jamaa hii.
Thank you for Kidandali for allowing your son to come to the Byakweli family.
Asante Bwana Kidandali kwa kumkubalia kijana wako kuja katika familia yetu.
We thank our daughter, Dosa,
Tunamshukuru mtoto wetu Dosa binti wetu
for honoring us, for honoring the family.
kwa kutuheshimisha.
And all blessings are upon you.
Tunakutakia kila la heri, baraka ziwe juu yako.
And to bless you,
Na kwa kukubariki
I'm going to give you a drink.
nitakupa hii ya maji haya.
So means no day in your life you will have lack of water.
Amen.
Ujue kama katika maisha yako utakuwa na bahati ya maji.
Not only you and your fiancé, husband to be,
Na sio kwako tu, lakini pia kwa mume wako mtarajiwa.
We are blessing them so they can have much water and drinks to honor many people and their house to be a place of feeding.
Tunawabariki Tunawabariki kusudi katika maisha yao wawe na maji na chakula na mengi ya kuwashibisha wageni wao.
And I will drink some of this.
Na mimi nitakunywa pia.
Yes.
Bring your hands
Mulete mikono yenu.
so I can provide provision. Fungula mikono. Open both of your
Open your hands.
I just bless them
Nimewabariki
because I, the father, I received my cows.
kwa sababu mimi kama baba nimeshachukua ng'ombe zangu.
My wife didn't talk yet.
Mke wangu hajazungumza bado.
You see how she put her bottle down? Because when she hear a good news,
Wakati anaposikia habari njema,
also she will take her drink and bless them.
Atachukua maji na kuwabariki.
So I think we thank all of you.
Tunawashukuru sana.
And we bless you.
Na tunawabariki.
But the one who offer blessing is God.
Ambaye anayebariki zaidi ni Mungu.
And let this day to be a day of joyful.
Tunataka siku ya leo ikuwe siku ya furaha.
And this is to be a start of a long, long, long journey.
Na wacha iwe mwanzo wa safari ndefu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sasa tunataka kupatia mwenye anasimamia mama neno, kwa sababu wanakuwa na neno la kusema nao.
Najua.
Karibu.
Now giving word to the presenters of mother.
Amabona kama mama lebi abalume nero.
The mamas of the ladies, now she's saying, you have finished with the men, now we can talk.
They can remember what they talked before.
If they can remember everything they said. They don't have much to say. There's nothing to put over there on the plate. Okay, there is a gift. This is now what we promised.
Ule container
Oh, they've been waiting for a container.
Rwadesire birato, rwadera sakame, rwadera chitambala, byosi byosi.
Oh, everything is
Oje wagulira kukoze kono rechishwe kula kabwachi. Okay.
Mimi nawaza mwanaume ndio alikupatia mama hizo manguo.
Oh.
Janet.
Everything is in there. All right.
Asante. Mungu aoliha.
Tunashukuru.
Mugishwe.
Thank you very much. Be blessed.
Babure nina, babure na masha. Yili yili.
Amen, amen. Tunashukuru Mungu sana kwa hatua hii tunafikia. Lakini sasa mnajua mwewe yeye ushavalisha yeye mama. Sasa baba naye hatavala.
Baba hayo hatavala.
Angaba hali mushuri hano amanyisyo kuya mushusi adisire ntawo mbyere byabise.
Oyambike na lara sasa.
Bamahwira nti huyambike na lara.
We are
Kobinali humanyire okulara okaza kagenda hiva kusudi apate ekyalisa moyo mwana n'ekyokumuyambika.
Unajua baba alikuwa anaenda kutafuta chakula na kutafuta chakula na kisi atamvalisha.
It is always the dad who goes out to hunt and he brings home food.
Tuligibene Kidandali ne kutamala rukola rwachifunze eri jambo. Twamadira tuyu mushusi ana barachigwere birato. Emyaka yosha amaziri ali ajo mwipori achidahiva.
Na sisi kwa jamaa ya Kidandali tukasema huyu mzee labda hana hata viatu, hata nguo.
Tumulongeze birato.
Omushango wagure amarumu.
Twamadira ganti nagali amagoti gage hali nseri gaberekere mwere ripori.
Alikuwa anaenda kupori, makoti zote zimeishia huko ndani.
Kabachihiva.
Kama mtu anaenda kuwinda,
When a person is going to hunt,
wakati anapata mnyama,
hali amangu bwanne lya njuzi yage aishane mu igoti lyage.
If he catches a prey,
na wakati zingine anapata nyama na anaifunga kwa koti yake, anakuja nayo.
Sometimes he uses his jacket to carry the prey home.
Tumubebe kiatu na koti.
Tumuhekere chihune.
So we have decided we can bring him some shirt and some jacket.
Omuntu anambala igoti kyinka munsi misi bana kamushekera.
Mtu anaenda kuvala koti kama hana shemizi,
If you wear a jacket without a shirt, they laugh at you.
Akaratasi obwine nabungula.
That envelope there
Karatasi ndio inaweka kila kitu.
Akaratasi kalimu ebiratu, kalimu egoti, kalimu n'ensingisi.
contains your shoes, your jacket, your shirt.
Mashi muruhereza amaboko, mashi muruhereza amaboko.
Yes, gaga. Gaga.
Nakandi turaishanaga n'ebyo byona twashine n'amavu.
That's not all we brought with us.
Ene mbona bafunula abaroli ichupa. Namakemo wiru namabwira mpurwa mahima gamachi. Orakanywa amavu g'omuntu muri nacyumvikana. Twamamanya oku mira baruyemereraga. Aga mavu mubwine hano. Hakiri abokunya kwafasirira.
The drink that you're seeing here,
Aga mavu mubwine hano.
Hii pombe ambayo mnaona hapa,
this drink that you see here,
Omushamukira agenda kitemberero wabo anaheke ekirembe.
na mwanaume akienda kutembelea mwingine haendake bila kubeba maji
when an elder is going to see,
Kitebero nkamwe
it's a little hard
ama
kimumanyire kirembe.
here to translate.
kinywaji.
Waliha cyo kirembe rwashine kino.
Ndio kinywaji ambayo tumeleta hii.
That's our drinks here.
Ankabaga muhyemirira cyo mukipoke.
Kama mnakubali basi nayo mpokee.
If you accept that, just receive it.
Batoshe, batoshe, batoshe. Asante.
Babiana bakiwa batoshe sasa.
Byakwashine byo wali.
Ndio ile tulikuja nayo.
That's what we have brought here with us.
Tuvuzire moko.
Thank you.
Bali bagira kana kwa.
Love is a beautiful thing created by God. He who finds a wife finds a good thing, you know.
Good thing.
Teddy B play Willie Ball and Alain some saxophone. It's our happy day. Mose, Mose, Mose. Isina. Mose, Mose, Mose. Isina. Hello, baby. Si unajua siku kuu ni leo. Hello, baby. Si unajua siku yetu leo. Hello, baby. Si unajua nakuoa leo. Hello, baby. Ile keki twalikata leo. Hello, baby, baby, baby. Wewe ndo sweet pie, sweet pie. Ndo nyama choma, choma. My sweet angel, my oxygen yo.
Nazobeta lisolo, lisolo oyo motema ya moto ya lokotanga bakomisanga esika naza lelo ye. Bazosala nyonso bayeba, bazoluka bacomprendre, bayeba nini nasala po ete nakoma esika naza lelo ye. Nazobeta lisolo, lisolo ya motema ya moto ya lokotanga bakomisanga esika naza lelo ye. Bazosala nyonso bayeba, bazoluka bacomprendre, bayeba nini nasala po ete nakoma esika naza lelo ye.
Si yo oboyaki kosunga ngai, nabundi ngai moko ti Nkolo aye kosala nga ngolu. Alors kobebisela ngai réputation te na lokuta na yo. Comme une massue, une épée et une flèche aiguë. Ainsi est un homme qui porte un faux témoignage contre son prochain.
Olio mituna milo yino question, tuna nde nalakisa yo secret na ngai ye. Olie yo yina moninga sans raison, yaka nde nalakisa yo secret na ngai ye. Olie yo kotelanga ndako ya nganga, tuna nde nalakisa yo Nzambe yambi ye. Olie yo lobaki nga nasimba kisi, yaka nde nalakisa yo secret. Baluka baluka ye yo, e Nzambe atombolinga lelo. Moto bafina bafina ye yo, tala Nzambe abimisinga lelo. Moto batia bakalo ye yo, e Nzambe abimisinga lelo. Moto libote ebwakisa ye yo, tala Nzambe atombolinga lelo. Olie yo kosela ngai makambo, pusana nalakisa yo Nzambe ya lola. Olie yo kende kotonganga partout, yaka nde nalakisa yo orphelin na sunga. Olie yo
Akela ngai maladi yaka nde nalakisa yo bangomba na mata. Olie yo panza libala moninga, tuna ye alakisa yo Nzambe na ye. Baluka baluka ye yo, e Nzambe atomboli ye lelo. Balakela mabe ye yo, tala Nzambe atomboli ye lelo. Bafinga bayina ye yo, kasi Nzambe aponisenga lelo. Na libulu ya kufa ye yo, e Nzambe abimisinga lelo. Na libulu ya famille ye, tala Nzambe abimisinga lelo. Azeli lobi te yoyo, e Nzambe asalelinga lelo. Bayaki liboso ye, nga na ye nazwi ya ngai lelo. Basala bambula ye, oyo ngai eumeli te lelo. Azeli lobi te yoyo, tala ndenge alingi ezala lelo lelo. Yeah. Merci Jésus. Natelemi lelo liboso ya bamama naye kotatola oyo Nzambe asali. Nayawa lelo liboso ya église, nazali na témoignage ya kopesa. Lazalo akufa yeye, tala Nzambe asekwisi ye lelo. Bartimée lolanda yeye, e Nzambe amonisi ye. Natelemi lelo liboso ya bapapa naye kotatola oyo Nzambe asali. Maya miso etangi, comprenez mon émotion, naye kotatola oyo Nzambe asali. Jésus-Christ est fidèle.
Has honored us to be here tonight. And this is Alfred Chidandali, Alfred the Traveler. He came all the way from Boston to find something special. And we have allowed him, the Byakweli's family has allowed him to get something special from their family.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Before I can welcome you again, we are apologizing. I say the Byakweli family is very, very, very sorry for making you waiting, sitting, waiting for us. We don't know how we can thank you.
Na mbele ya kuweza kuendelea, tunataka tuombe msamaha sana kwa nyinyi wote, familia kubwa ya Byakweli.
Please
Tunaombeni mtusamehe kabisa kwa kuwasubirisha hii masaa yote.
Please accept our apology.
Tunawaomba mjikaze, mtusaidie, mtusamehe.
We value your time
Tunashukuru kwa muda wenu,
and we are honored and blessed to have you in our midst.
na pia tumebarikiwa sana kukua nyinyi kukuja kutuunga mkono,
And with all respect,
na kwa furaha tena na ile respect ya mingi tunawakaribisheneni
we welcome all of you in the name of Almighty God Jesus.
katika jina ya mkubwa Mungu.
Welcome, my brother and sisters, so we can celebrate together our daughter achievement.
Karibuni wakaka na wadada, kusudi tuweze kusherekea hii furaha kubwa ya dada yetu.
To get married is an achievement in life.
Na kuoa ama kuolewa, ile ni lengo kubwa ya maisha,
And we must join and celebrating this together and blessing them so God can pour their blessing upon them.
na inatubidi tukuje pamoja tuwanenee maneno ya baraka na tumuombe Mungu aweze kuwajalia neema zake.
So I want to recognize few people because I already welcomed all of you.
Kuna watu nataka niukaribishe. Nimeshawakaribisha nyinyi wote.
First of all, I'm going to welcome my in-laws.
Ya kwanza, mabofu wangu mimi naenda kuwapokea.
We welcome first Pastor Fabien Chidandali and the wife from Arizona.
Pastor Fabien Chidandali kutoka Arizona na mke wake.
You know, Tucson and Minnesota is far.
Tucson pale Arizona na Minnesota ni mbali sana.
By welcoming Pastor Fabien, and I want his team, all they are together with him, to stand up so we can welcome all together.
Na mtumishi wa Mungu Fabien, unasimama na timu kubwa ilikuja na wewe, asante sana.
Thank you, have a seat, please.
Na mnaweza kukaeni, asanteni.
My in-law, another one is here, is Pastor Ludovic and wife.
Na mtumishi wa Mungu Pastor Ludovic na mke wake.
Those are for my daughter Wani.
Hawa ni wazazi ama mabofu wangu wa kule kwa msichana wangu Wani.
Bamani na yangu hawako babofu.
Mamani na mkiswahili kwa sababu kwake mani na ma
With all their guests, the family of our in-laws, they can stand up, please.
na wale wa mani na wetu sasa ni mashi. So wasimameni tuone. Thank you so much. Thank you.
Thank you. You may sit, please.
Na mnaweza kaa. Thank you.
Thank you. We are not here, but we will be together in Arizona for the wedding, and it's him who will be blessing their wedding. He is at work, he's not with us. That's why he's not in this room. And don't think that he missed this wonderful party.
Na kuna mtumishi wa Mungu Pastor Jim ambaye hakupatikana, lakini yeye ndiye atakuwa akibarikia hii ndoa inakuja siku chache, lakini tutakuwa naye kule, lakini naye iko na sisi mnamna ingine.
My other in-laws, Fred's in-laws,
Na hii ni familia Shemegi pia.
Papa Balungu and wife, welcome.
Asante sana.
You may sit, please. Also, we have friends who traveled from different states.
Na tuna marafiki na ndugu wenye walitoka kwenye states mbalimbali za hapa Marekani.
But before I can welcome them, I have the friends who were staying when my children were little, and I'm working and going to school. I didn't have time, but Elaine Exdet was able to help to babysit and to help when I'm at work and going to school to do help my children and the Dosa and the Chango, all of them, and Charlene for homework, Elaine Exdet and Ina.
All right, thank you.
Thank you.
Na hiyo ni familia ilikuwa ikinisaidia sana kunilindia watoto wakati nilikuwa nipiganisha maisha nikienda kusoma na kufanya kazi. Asante sana.
Also, we have my friend.
Na pia niko na marafiki.
He's my friend, Professor Bruce.
Na huyu ni Professor Bruce, ni rafiki yangu sana.
So he helped me a lot because he never sugar-coated what he will tell me. He will tell me the blunt truth, and I liked him. If I was successful, is to follow his advice. Professor Bruce, welcome.
Professor Bruce
And wife,
na mke wako. Huyu ni profesa ambaye alikuwa ananiambilia ukweli kabisa, ananiambia hakuna kwenda mbali. Asante.
I remember when I was going to school,
Nakumbuka wakati nilikwenda shuleni,
and he told me this.
kanambia hivi,
If you want to have a doctorate,
ukitaka upate cheti cha udoktorate
you must work like a doctor.
inakubidi utumike kama daktari,
And he told you must think and work hard.
na pia utumike sana na ufikirie sana.
He challenged me.
Akanambia hivi,
Sometimes he told me what I didn't want to hear.
na alikuwa ananiambia maneno limwalimwa yenye sitaki nisikie,
But when I will go think, I will say he's a wonderful man.
lakini nikienda kufikiria nasema ndio, lakini asante sana Professor Bruce.
Thank you, Professor Bruce. Amen. Also, I thank my family.
Nashukuru sana familia yangu,
My wife is here.
mke wangu ako hapa.
Welcome. While I will welcome your children, you can come closer to me.
Na jinsi niko nawakaribisha watoto wako karibu pembeni yangu.
Amen.
Amen.
Also, I have all my children. I will not call their names, but they know and their wives, they can stand up.
Na wasichana wangu, watoto wangu wa wanaume, wanawake, msimameni.
And those who have fiancé, okay.
Wako na wanawake, wengine wako na mafiance.
Amen.
Amen.
And is now we have the uncle in house.
Na tuko na oncle hapa mnyumba, mjomba.
The uncle is in house with wife Bridget. They can stand up.
Na mjomba na mke wake Brigitte.
Welcome them. Also, I have also a beautiful and wonderful family God gave to me.
Na niko na familia nzuri sana Mungu kanikabidhi.
But among those, I have my closest family and friend, family Ladislas and wife and family and children.
Na familia yangu tena marafiki wa karibu sana, familia ya Ladislas
And also my church friends and family and pastors who work together, they can stand up, welcome them.
na mapasteri, watumishi wa Mungu mkanisa, msimameni sana na Wakristo wote kabisa. Amen.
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 But I have those people, they are not guests, but they are angels.
Na kuna wale wengine sio wageni, ni kama malaika.
We have a wonderful team here at our church.
Na tuko na timu kubwa hapa kanisani.
The host. Yes, okay, my word. Yeah, I have another son who is not here, but he will join us in Arizona, but the wife came from Canada.
Na tuko na mwingine mtoto wetu ambaye hakufika, lakini mke wake hako hapa kutoka Canada, na watoto wake wasimame.
And the children,
Asante.
I have my friend here, he drove from Kentucky with his children
Na ndugu yangu katoka Kentucky na watoto wake msimame hapo.
and many others.
Na wengine wengi sana.
But with those angels, those who don't make sounds among us,
Na wale wenye ni malaika ambao hawatoi sauti hapa.
we have an ICF team, hospitality team that they make good food, they made things happen. I can ask those wale wenye wanatusaidia kupiga na kuandaa hii yote, wale wa mama wa ICF, wale wanahusika na kila kitu, and you guys can stand up so we can tunaweza kuwashangilia.
And those mothers that helped us to cook and prepare everything, simameni, weka mikono pamoja kwa hao watu walifanya kazi.
You guys come, mkuye, come, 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 come. Come, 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 come. Mama na wewe kuja, kuja.
Mkuje msogelee mtumishi wa Mungu.
Kobere mkuye huku.
Kobe, tunaomba mkuje.
Mama Valerie
Mama Valerie, please.
Bintu, sina ulikuwa unapiga. Ningekuona kumafika. Ningekuona kumafika. Bipena wokuya. Mama Hosea na Mama Aisha wale wenye bali
Mama Hosea, Mama Aisha,
Claudine, come.
Dada Claudine kuja.
Pastor Felicia, she's the artist.
Na mtumishi wa Mungu Felicia, yeye ni artist.
Yeah. Okay. And Mrs. Levy, you are the head team. You come, come, come. Okay, what I'm saying that when we have party or all events,
Wakati tuko na sherehe fulani,
are them who put the food together.
wao ndio wanaweka chakula pamoja na wanaweka kabisa kazi nguvu,
They sacrifice their works. Wana sacrifice kazi zao.
na kazi zao hata wanaziachilia kusudi waweze kuja,
And their time so they can cook. It had been 3 days they didn't sleep.
na muda wao pia wanausacrifice. Ni siku tatu hawakulala.
I want you, when you test the food, to know those who did this hard labor.
Mimi nataka saa mtakula ile butamu mtasikia ni hawa ndio walitia.
We thank them.
Tunawashukuru.
God bless you.
Mungu awabarikini.
Can we clap hands for them?
Wekeni mikono pamoja, asante. Hii nyumba.
Kubisa family, they are here.
Familia ya Kubisa, mikono mingi.
Amen. She can stand up, she's there.
Anasimama hapo mama yetu.
And the children are somewhere.
Na watoto wako hapo, na wasimame basi tuwaone.
Amen.
Amen.
Asante, asante.
Poze, poze, poze. Hello baby, si unajua siku kuu ni leo. Hello baby, si unajua siku yetu leo. Hello baby, si unajua na kuoa leo. Hello baby, ile keki twalikata leo. Hello baby, baby, baby. Wewe ndo sweet pie, sweet pie, ndo nyama choma, choma, my sweet angel, my oxygen yo. Say yes I do, baby, baby yes I do.
Yes, I do. Yes, I do.
Say yes I do, baby, baby yes I do.
Yes, I do. Yes, I do.
Say
I do.
I do. Yes, I, yes, I, yes, I do.
Baby, baby, yes I do.
Yes, I, yes, I, yes, I do. Baby, baby, yes, I do.
Nimekubali mwito wako, tena sitolafet you. Vile ulikubali mwito wangu, ka fall in love with you.
Hello, baby.
Hello,
I'm ready to spend my life with you, baby. Yes, I wanna be your wife, boy, I could only tell you yes. Never had a lover treat me like you, yes. Baby, take my finger, put a ring on it. I thank God for our love, baby, baby.
Wewe ndo sweet pie, sweet pie, nyama choma, nyama choma, sweet angel, my oxygen yo.
You are my sweet pie, apple of my eye, my sweet angel, my oxygen, you're.
Say yes I do.
Yes, I do.
Baby, baby, yes I do.
Yes, I do.
Say yes I do.
Yes, I do.
Baby, baby, yes I do.
Yes, I do.
Say yes I do.
Yes, I do.
Baby, baby, yes I do.
I do. Yes, I, yes, I, yes, I do.
Baby, baby, yes I do.
Yes, I, yes, I, yes, I do.
Baby, baby, yes I do. I used to lie to myself that I'd always be a player just like the bunch. But when I saw you, my heart skipped a beat and my whole life changed. Baby, oh.
You are my sweet pie, apple of my eye, my sweet angel, my oxygen,
Oh, yes I do.
Yes, I do.
Baby, baby, yes I do.
Yes, I do.
Do, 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 do.
Yes, I do.
Yes, yes I do.
Yes, I do.
Oh, asante sana. We're so happy, we're so happy. There we go. There you go.
Mungu sio wanadamu hata aseme uongo. Ahadi zake ni kweli na neno lake ni kweli. Anayoniwazia Mungu sio kama wanadamu. Walinizika ningali hai kwa maneno yao. Wapo waliosema sitainuka tena, wapo waliosema nimeachwa na Mungu, lakini mwaka hadi mwaka ninauona wema wa Mungu. Mwaka hadi mwaka ninaziona baraka zake.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema.
Sijaona kushindwa, ninauona ushindi.
Uncle Fred, Uncle Fred.
Habari ziwafikie,
Uncle Fred, we're looking for you.
habari ziwafikie.
Came a long way. You've grown up to be a strong woman of God, and I'm glad that you found somebody that is walking the same journey and can help work alongside you and build a future together. So I'm super blessed that you have Alfred, that you guys have this great unity, and that you can start this new path together. So super blessed to have you. Welcome to the family, and I wish you guys the best of luck going forward. I love you guys.
Amen.
Mbalamusize omwizino lya Yesu Kristo.
I greet you in the name of Jesus Christ.
Mbalamusize kandi
Nechi irukulamusize waliha.
Chimulinga mukweishire.
It's like you guys are sleeping. Are we here?
Kamuli masu.
Are we awake?
Kamuzine.
Are you guys alive?
Mubalanjirage nyumbe nkabaho muli.
Make some noise, make some noise, make some noise.
Nanga na masima bwenene.
I'm so happy.
Naishire n'omulala gwani.
I came with my family.
No mushi kutibye we mwiruyo.
And I came with this cultural man with us.
Ngani nadero mumashi yekadero oyo.
Every time I speak, he's the one who should speak things in Mashi.
Namagoni nadera amashi akwani abe Abrahamu gwani.
When I am speaking in Mashi, he's always close to me.
Aha. Okunalikola nadera.
What I wanted to say is this.
Kano kasanzi nguzize Nyamuzinda.
This moment, I praise the Lord.
Nguzize Lulema.
I praise the Creator
Oku ebintu akajira.
for all the great things that he does.
Abamwinja.
He's so good.
Kandi abamwinja bwenene.
And he's very good again.
Komusima.
Do you love the Lord?
Koko bwenene.
Thank you so much.
Bamusimire bwenene.
I love the Lord so much.
Namasima bwenene.
I am so happy
Okubona najiro mulala gwa mwira wani.
to see myself joining this family of my friend Justin Byakweli.
Bafulana Justin Byakweli. Kokutera Mungu anakajire ebintu ngokwalonze.
That means that God does things just the way he wants.
Kasi bintu bikajirikana buba bulonza bwa Mungu.
And everything that takes place is by the will of God.
Na bwine rwaja kula haguma.
We saw ourselves growing together.
Kokutera ntalusiku lwagezire rurali haguma ntya.
And we have always been together.
Na okurimana na mwichi chihugo.
And finding ourselves again in this country is the will of God.
Bulonza bwa Mungu. Koki mwira wani takamwibagira.
But my friend, I can never forget you.
Omukuba kwani mweno Amerika.
That in my staying here in America.
Buli omuntu yebwiro wabuzuka.
Because you need somebody to wake you up.
Okudera niye n'omulala gwani koshi.
Me and my family, we are saying thank you.
Desire koko. Okuba okumwira wani.
Thank you, my friend. Makofi wapi ya familia, makofi kabisa.
Mugala wani ambwizire mpu lara na magera hantu alebe.
And my son told me, "Dad, I went somewhere,
Chikoki nali lonse ojibona oyo mushamu.
but I wanted you to go and see this old man."
Eri nyisha nahejera nahejera.
And when I came,
Nanegemba nanegemba.
Trying to come slowly and get there.
Nachiba nokulumvilwa namubwira mwana. Chomandera hamwe mwira wani.
And I told my son, "Uh-oh, this looks like Byakweli's door. Are you bringing me here?"
Churajiri mwa mwira wage ngahi akachaga.
And I said, "If I don't go to my friend, where else should I go?"
Namubwira bichushimbira.
And I said, "What are you looking for in this house?"
Nabwine ipera emelimeli.
And he told me, "I saw a very ripe fruit here.
Nalonzize nanyonsengerere.
And I wanted you, Daddy, please help me.
Ndole nkabo oyu mushamukana ntwanira omuliro.
Speak to this old fellow man and see if I can get this fire."
Namubwira mpu mwana oroboy. Oroboy.
And I said, "My son, don't be afraid."
Nabona mwira wani.
And I went to my friend.
Ananyegereza omunyumba.
And he welcomed me in his house.
Koko bwenene.
Thank you so much.
Mwira wani ambwira mpujo omubulambo bwawe.
And my friend told me, "Just go in my farm and just find in my farm."
Ohugire omubulambo bwani. Nanadera mpu harali bwoba.
And I said, "No problem."
Omunkwa ngudesire emyana za mugala wani.
And a very, very big gratitude goes to my son.
Oyu mwana aba mwana mwinja kurengera ali mwana muro.
My son is a very good son since day one.
Kulya enjira zage ashimbire achagwire njira nyinja.
Because he chose to follow the right ways.
Kulya ali mwana oka chiheba mu bintu bya Nyamuzinda.
Because he's a godly man.
N'ebintu akambwira okunjire manyiro ku bili bintu birimo obulangashani.
And when he tells me things, I know there is always light in what he says.
Namubwira mbu nanga ochiumve ojire oku nabwine bulya ebintu biri binjara.
And then I told my son, feel free, make your good decision because things are looking so pretty.
Ndesire omunkwe mwa mugala wani
And big thanks to my son
na nyamazala.
and my daughter-in-law.
Ndesire omunko okubona wa yemire mugala wani.
I thank you so much for accepting to love my son.
Manyire oku Mungu yekajire ebintu
And I know God makes everything happen.
na Mungu akadera ndayo angahindula
And when Jesus says yes, nobody can say no.
nakalahira ntayo angahindula.
And when he says no, nobody says yes.
Buli bantu katembera kuchimbana n'obulonza bwa Mungu.
We are people and we have to work according to the will of God.
Okuna lilonze ndere oku Mungu abagishe,
And I wanted to say, may God bless you.
Mungu agishe bulamu bwenu.
May God bless your lives.
Amasima n'okumuru yegereze ene
And thank you so much for bringing us together.
Ekidandali orangapate byayo njuze ndayani.
And my name is Chidandali. You can't feel my tummy.
Chidandali kokudera ndangali.
Chidandali means big tummy.
Ndangali. Chikoki
But
namalia abantu bani bamalia
I have eaten and my people have eaten too.
twamanywa twamana suza
And we've drunk. And we've drunk again.
endangali ya mayujula.
And this big tummy is now full.
Ndesire omunkwe mwinyu mwesi okwizino lya Yesu koko.
I thank you so much. In Jesus' mighty name. Thank you. Makofi ya mzee wetu wapi?
Amen, amen, amen.
Makofi.
Asante sana.
Makofi.
Thank you very much. Thank you very much. Akisema atakubariki, hakuna atakaye zuia. Amen. Amina. Bas, we're gonna say goodbye. You know?
Nataka tuwalage.
Not to you, not to you.
Lakini hapana nyinyi.
No, no, it's not time to go yet. We still got to.
Bado tungali hapa.
But we're gonna say goodbye to Dosa. We're gonna see tears. We're gonna see tears of joy. Tears of joy.
Tunataka tumulage dada yetu Dosa, tumwambie bye bye.
You know, the sniffles and, you know, it's okay. It's okay. You know, we'll excuse you. We'll excuse you.
Dada Dosa ndio tunataka kukulaga.
Tutalia, tutakanda macho. Bas. Ni vile tu. Bas, we're gonna ask Pastor Byakweli.
Tutamwomba mtumishi wa Mungu Byakweli
Songea hapa kanti to dedicate daughter Dosa.
asimame mbele kabisa.
Again, we thank the Lord for this wonderful evening.
Na tena tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa jioni ya leo.
And it's God who made this day to be known as today.
Na Mungu yeye mwenyewe kaandaa siku ya leo ikuwe ya leo kabisa.
Say thank you for Chidandali family
Asanteni kwa familia ya Chidandali
for allowing their son to come to our house.
kwa kumkubali mtoto wake akuje nyumbani kwetu.
And we give God's glory.
Na tunamrudishia Mungu utukufu.
And thank you,
Na nakushukuru pia kaka Alfred.
Alfred. If I allowed her, because you guys need to know that Dosa is my last daughter.
Nataka kwanza mujue kama nilimkubalia, kwanza mujue kama Dosa ni msichana wangu wa mwisho.
And when she was young, she told me that she wanted to do ministry.
Na wakati alikuwa mdogo akaniambia mimi nataka nifanye ministeri ya Mungu.
She don't talk too much.
Yeye haongee mingi.
So I never see her, maybe with her siblings, but I never see her fighting with one another.
Na sijawahi kuona anapigana na mtu mwingine, labda na watu wengine ndugu zake, lakini sijawahi mimi mwenyewe kumuona.
And she says she wants to study theology.
Na akasema mimi nataka niende kusoma teolojia.
And she went to university and she studied
Na yeye kaenda kwenye chuo ama university na akasoma kweli.
theology.
Akafanya teolojia.
But the blessings is to see Alfred, and both of them are evangelists.
Na sasa kitu kikubwa sana baraka, wote wawili yeye na Fred ni wa evangeliste kabisa. Amen.
Dosa can preach.
Dosa anaweza kuhubiri na Alfred anaweza kuhubiri.
Alfred can preach. And as a Byakweli family,
Ni kama na pia kama familia ya Byakweli.
if we can start talking, we will sleep here.
Tukisema tuongee tunaweza lala hapa.
But we have a song that we want to dedicate that to both of them.
Na kuna mwimbo tunataka tuwatolee hao watu wawili.
It's a wonderful song.
Na ni nyimbo nzuri.
It's called the Great Commission.
Na inaitwa Great Commission.
So mean that they are called
Ni kusema wameitwa Wafanye kazi ya Mungu.
to do ministry. Don't give up.
Msikate tamaa.
No matter what happened, there will be ups and downs.
Haijalishi chochote mtakuta huko mbele. Kuna juu na kuna kupanda na kushuka.
You must persevere.
Lakini muendelee.
So the one who called you
Aliyewaita
is just and right.
yeye iko katika njia sahihi.
I think all of us were going to hear that song.
Na sote tutasikiliza ile nyimbo.
Is not a shaking sugar song, dancing,
Sio ya kukata vumbi, lakini niko taratibu.
but is a slow song. And let's play that song so they can meditate on it and ourselves we can understand what God called us to do.
Na wacha tupige nyimbo waisikilize na sisi pia tuisikilize, tusikie Mungu kawaita wafanye nini.
That's our dedication and goodbye, that song to you, and they are going to play it.
Na tunawatolea mwimbo hii na pia tukisema bye kwenu, na tuweke mikono pamoja kwa watu wawili.
Can we clap hand for both of them?
Asante sana.
Asante, thank you.
Asante sana. Hallelujah.
See my hands and look at my feet. It's okay if it's hard to believe. I have faith that you will do greater things. It's my time to go, but before I leave, go tell the world about me. I was dead, but now I live. I've gotta go now for a
Hallelujah.
There we go.
little while.
Hallelujah. Hallelujah.
Wonderful, wonderful.
Goodbye is not the end.
Fred, bado ni wako baba.
Don't forget the things that I taught you. I've conquered death and I hold the keys. Where I go, you go too someday. But there's much to do here before you leave. So go tell the world about me. I was dead, but now I live. I gotta go now for a little while. But goodbye is not the end of the journey, the end of the road. My spirit is with you wherever you go. You have a purpose and I have a plan. I'll make you this promise, I'll come back again. But until then, go tell the world about me. For I was dead, but now I live.
Hallelujah.
Oh, I gotta go now for a little while.
Hallelujah. Hallelujah.
Hey, but goodbye is not the end. Oh, go tell them about me. I gotta go
Oh, thanks so much.
for a little while.
Wonderful.
But goodbye is not the end.
Now, clap your hands, clap your hands.
L'amour est un licou doux nouant nos coups pour parer à tous les coups. Tornade, orage ou marabout.
Ayoleli, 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 ayoleli ya bolingo. Élégance,
Nga kolela Élégance se mokolo kozonga ye. Anga moto babengaki ngai me, lelo babengi ngai likombe. Anga moto babengaki nga Rambo, lelo babengi ngai limosho. Mawa na ngai eluti ya mwana etike, pourtant nga nakufisi te motu.
Goya Rodrigue,
Mpo na kati ya mboka bato ebele, awa ozali te nakomona mokili désert.
Didier Kindambo,
Baninga ntango babimaka deux à deux, ngai nasala nini? Namibombaka na nsima ya lopango kolela nalindanda na maboko a mama. Chéri, sala oya ye, sala oya ye, mikolo eleki mingi.
Eric Mondala,
Élégance, sala ozonga, sala ozonga, manake ekomi mobange.
Bilokake,
Mon amour, mon merveilleux amour, dans le noir je pense à toi. Le jour il faut que je te voie. Comment te dire que tu me manques, quand des milliards que je n'ai pas en banque. Je voudrais te dire que je t'aime, sans que les mots ne soient les mêmes. Viens me sortir de ce dilemme. Élégance dans mon cœur, c'est toi l'emblème.
Ouh.
Je veux t'avoir bien plus que te voir. Élégance miandabo, ma vie, c'est toi. Prive-moi de tout, mais pas de toi.
Sans toi, tout l'or du monde n'est rien. Aucun voyage n'est assez bien.
Sans toi, Monaco n'a plus d'éclat. Son souverain petit soldat.
Marcher sur la lune n'est rien sans toi.
Sans toi, les étés sont si froids.
Eric Molalo,
Nyonso euti na motema ya Charlotte Dipanda.
Élégance, élégance miandabu. Okei otiki mawa na molimo mobali na yo. Okei otiki mawa ye, chéri na nsima.
Docteur Ilo Bosembo,
Nakotika nanga kolela Élégance se mokolo kozonga ye. Anga moto babengaki nga bébé, lelo bapelanga na liste noire.
Kinga chérie,
Emmanuel Ilunga,
anga moto babengaki nga chérie.
Anga moto babengaki nga chéri, lelo nkombo na ngai Vafankula. Bébé, sala oya ye, sala oya ye, mikolo eleki mingi.
Kolo eleki mingi.
Nicolas Massing,
Élégance, sala oya ye, sala oya ye, manake ekomi mobange. Tindaka ta mwangu ya na mokanda, elendisa motema na ngai na bika.
Nguya na mokanda elendisa motema na nga nabika.
Tindaka ta mwangu epai ozali, elendisa motema mobali na yo.
Tindaka mwangu epai ozali.
Anga moto babengaki ngai bébé,
Lelo babengi ngai likombe,
Gaëtan Bemba,
anga moto babengaki nga Dipanda.
lelo babwaki ngai libanda.
Bébé, sala oya ye, sala ozonga, zala na motema mawa. Chéri, sala oya ye, sala ozonga ye, liwa likomi pene. Tinakata mwangu ya na mokanda, elendisa motema na ngai na bika.
Tindaka mwangu epai ozali.
Bling Kiengonena,
Mon amour,
Mon merveilleux amour,
ton amour est partout en moi. C'est ma drogue.
c'est ma drogue et c'est ma loi.
Comment avoir d'appétit lorsque tu ne m'as pas souri?
Espérance Manzoki,
Bébé, qu'est-ce que tu me manques?
Sandrine Omolinga.
Tindakata mwangu.
I know if you came here tonight and you had something that you'd wanted to hand over to the couple here, we'd welcome you to bring a gift if you have any. I will receive them here at this moment.
Na kama ulikuja hapa na una kitu fulani ungependa kubariki hii couple kama cadeau ama Gift ama zawadi, huu ni muda mzuri sana, tunawaalikeni mtayarishe zile kado mlileta.
Karibu. If you have a special gift, please shout out to me and I will announce you.
Ale Pastor, twende mzee wetu, twende kazi kabisa. Mapasta Byakweli na Wapaladislas kwa mihigo.
Thank you, thank you very much. Thank you. Karibu, karibu. Twende pale. Yura Malinga.
Aha. Yes, wape kabisa.
Karibu, karibu.
Everybody get your gifts and let's approach there and give whatever you brought. Mtumishi wa Mungu Pastor Mike, asante.
Asante sana.
Nilikuwa nakungoya sana. Ubarikiwe sana mzee wangu.
Yes, Pastor Mike, karibu.
Yes. Atu. Barikiwe sana dada Elodie, merci, merci. Komite yote ilifanya chakula, merci. Mungu awabariki, vilikuwa vya bien.
Chakula tamu tamu sana. Tamu.
Tu, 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 tu. Aha.
Twende, twende. Twende. Aho, aho. Sawa, twende. Twende, twende.
Nani alisema pastor hana mifupa? Nani? Yuko wapi? Bene mwami kahomuli ruishire ruishire mwigire duba chireganye.
Mama, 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 tunakukaribisha mama. Asante.
Mwana wa mashamuka, wa mashamuka, ona be mwirozi, osime mukawe ona mukombere. Bashusha naye Chantal mwali wa chokola. Super Dancing Club Dallas, we munyere ukola muya. Wamaheruka okakenga balo, osimya babusi bage chirubaka gondama. Merani oluvulevule lukakula mwana wa luyonka. Oimange, oimange, oimange muteve, oimange bakuloleko, oimange muteve, nyakazala kuloleko, oimange muteve, ensulizi kuloleko, oimange muteve, zikulolere kolwiganyo, oimange muteve, mwebana musamiri owinywe, ahae nachitwamo, musamire gyo winywe, ahae nachitwamo. Alage manga yani, alage binjalinjali, alage chimbamo. Ruingeni rumwe bana ntyo lyorulwikiriza kalengwe Jile mitima omwana ombwini akabare nebuvira ombwine walungu nebubembe ntyo ekalehe nokwiju chiru nebulega nalalika abantu boshiwe bamuno Kongo talankola natulana na binja Estashe lwanwa zaga benya mulinduka nahano kakochisama kulia nahano imukagandabe byamokirizo winika aderantia Mwanga chuchu omusha yuma charabola Bugugu kroko kasigwa rafara kenyera Ladisi masonga ibidibigarali magulu
Aona bana ba muntu muhana amuhana anamulakiri agalifa bulamba. Tonton Mihi Amba Vital Kamerhe Akishinyambwe Koka Muhiva. Jani we, jani wo kunkombo Omushepela. Jani azimbe silipe ya basha Omushepela. Ire bwencha kabako binalintio Omushepela. Jue, jue yo yo yo. Jue mwana wa Larawe. Jue yo yo yo. Imusagia maboko ndole Kaligaga. Mwana ina mula malanga ndole Kaligaga. Kawali ya mapulini nanga ntali ya mapulini. Kawali ya mapulini nanga ntali ya mapulini. Ingénieur Aziza. Bichi mukashombera bana babinywe. Bichi mukashombera bana babinywe. Bichi mukashombera bana babinywe. Bichi mukashombera bana babinywe. Mundere gwa munangi. Ohebyo yo mwana mu kitabu kyawe ky'obukumaguma akola wawe loshi. Munganga kigo. Ohebyo yo mwana mu kitabu kyawe ky'obukumaguma akola wawe loshi. Akilimali Damukiza Beate. Hu. Oikalize, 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 oikalize. Mwana malaka. Wa, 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 wa. Oikalize. Mwana malaka. Wa, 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 wa. Oikalize. Takalisombe, takalisombe na buhendo agwere dolare. Agwere dolare na mukagi agwere pondeze. Oigalize. Charles Bugandwa, Papa Malka, Riziki Kisoka, Ahuliga na Bengwe, Kibozia Moma, Uri umukumabera yenene, kamwiherege gwangoko we, kamwiherege gwangoko we, odunde kulo mulumya dunde lyalyokulyake, obisire lyaraliri gwali mukaba kwe mwantama. Chete na muke, olie bijumbwe, chikumahuna. Ambanalela, kulomunda bandole shonkolire. Ambanalela, kulomunda bandole shonkolire. Table ronde mwana mama, baila e, baila chauffe. Table ronde, baila e, baila e, baila chauffe. Table ronde mwana mama, baila e, baila chauffe. Chingwere, chimbari chingwere, chimbari chingwere, chimbari chingwere. Alo, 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 alo. Ayazize. Alo, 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 alo. Ayazize. Omuya mulume. Ayazize. Ishe omulume. Ayazize. Jue, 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 jue. Ayazize. Gararatinga, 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 gararatinga. Oburekesho, obure na nyoko. Shakulu, we misimbi simbi.